Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, kwa kutujalia kupata ushindi huu wa leo. Tuliuhitaji sana na tuliutaka sana ushindi huu wa leo kwa maslahi yetu Simba Sports Club. Tulihitaji ushindi huu kuendelea kukusanya alama kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC sanjari na kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Lakini tulihitaji ushindi huu kwa ajili ya kutengeneza confidence na morali kuelekea katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho tarehe 27. Yote yametimia, tumepata ushindi, maana yake confidence imepatikana, morali sasa imeongezeka kwa mashabiki wa Simba, na kama haitoshi tumezidi kukusanya alama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa moja kati ya mechi ambayo ina tension kubwa kuanzia nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja sisi tulitambua kabisa Pamba Jiji hawana uwezo wa kutufunga hata kidogo. Timu ya Pamba ni nyepesi kama ilivyo Pamba yenyewe, na Pamba ni weupe kama ilivyo Pamba yenyewe. Kwa hiyo wasingeweza kutufunga kwa namna yeyote ile, na ndio maana uliona wamewekeza nguvu kubwa sana nje ya uwanja, lakini kwenye pitch tuliamini kabisa Pamba hawana uwezo hata ya kupata sare mbele ya Simba Sports Club, sababu ni timu, sisi kwetu ni timu ndogo na ni timu dhaifu mno. Tunaifahamu Pamba yenyewe ile Pamba. Sasa wepesi wa Pamba FC ni sawa sawa na Pamba yenyewe ile nyepesi, yani nyepesi na ni nyeupe kama ilivyo nyeupe wenyewe tu. Sasa leo hakuna mvua ya kulowesha Pamba. Kwa hiyo tuliamini na tulijua kwamba tutawafunga. Of course lazima tukubali ya kwamba wametupa upinzani mkubwa, walikuwa na wakati mzuri kwenye mipango yao hasa kwa defense, lakini yote kwa yote ubora wetu umeamua matokeo, tumeondoka na alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba, wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kipekee kabisa mashabiki wetu wa Simba kanda ya Ziwa nao wamefanya kazi kubwa ya kuja uwanjani na kuhanikiza, hatimaye tumepata ushindi. Kazi iliyotuleta Mwanza ni kumfunga Pamba, tumemfunga Pamba, case closed.